Mpendwa mtazamaji wa High Calling, napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha tena katika sehemu ya pili ya somo letu ambalo lina kichwa kinachosema kuchagua mume au mke. Sehemu hii ya pili tutakwenda kuangalia mambo ambayo binti anapaswa kuyaangalia au kujiuliza kwa kijana ambaye anataka kuolewa naye, kijana ambaye anataka kumuoa. Katika sehemu ya kwanza tuliangalia mambo ambayo kijana anapaswa kuyaangalia kwa mke ambaye anamtazamia, lakini sehemu hii ya pili tutaangalia mambo ambayo sasa binti anapaswa kuyaangalia kwa kijana ambaye anamtazamia kwamba awe mume wake. Nitasoma kutoka katika kitabu cha Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza ukurasa wa 131 na 132. Nabii Ellen White anawahusia vijana maneno haya. Anaanza kwa kusema, kabla hajatoa mkono wake kutia ndoa, kila mwanamke au binti anapaswa kuuliza kama mwanaume anayekaribia kuungana naye maisha yake yote kwamba yanafaa. Swala la kwanza ambalo anapaswa kujiuliza ni kwamba habari zake za siku zilizopita zikoje? Habari za mtu au za kijana ambaye anatamani kuolewa na yeye, habari zake zilizopita zikoje? Lakini kitu cha pili au swali la pili ni kwamba maisha yake je, ni safi kwa wakati huu? Huyo kijana ambaye unatamani kuolewa na yeye, je, maisha yake ni safi? Kitu cha tatu ambacho binti anapaswa kujiuliza ni kwamba mapenzi anayoonyesha huyo kijana, je, ni bora, ni ya tabia njema au ni mahaba ya ovyo tu? Ni moja ya swali ambalo anapaswa kujiuliza. Swali la nne ni kwamba je, huyo kijana anayo tabia itakayomfanya kuwa mwenye furaha? Huyo binti atakuwa mwenye furaha kwa huyo kijana kwa sababu ya tabia ya huyo kijana? Swali la tano, mkewe aweza kupata amani na raha halisi akiwa naye? Ni moja ya swali ambalo binti anapaswa ajiulize ya kwamba je, akiwa pamoja na huyo kijana, je, anaweza kupata amani na raha halisi? Swali la sita, ataruhusiwa kuendelea na tabia zake au itambidi kuyatupilia mbali mambo yake na dhamiri yake ya moyoni kwa sababu ya mamlaka ya mumewe? Hilo ni swali la sita ambalo binti anapaswa pia kujiuliza ya kwamba je, nitakapoungana na huyu mtu, je, ninapaswa kutupilia mbali dhamiri yangu ya moyoni kwa sababu ya mamlaka yake ya mumewe? Na ni vitu gani ambavyo unapaswa kuvitupilia mbali? Ni lazima pia uviangalie kwa umakini. Swali la saba, je, aweza kuyaheshimu madai ya Mwokozi kama wajibu ulio mkubwa kuliko mambo yoyote mengine? Je, huyo kijana ambaye unataka kuungana naye katika ndoa, je, anaheshimu madai ya Mwokozi, madai ya muumbaji wake? Anamheshimu muumbaji wake na kuchukulia kama wajibu mkubwa kuliko mambo yoyote mengine? Anaendelea kusema nabii ya kwamba mwili na roho, mawazo na makusudi yataweza kuhifadhiwa katika hali safi na takatifu. Ama baada ya kufunga ndoa na kuingia katika ndoa, kinachofuata sio hali ya usafi wala utakatifu. Maswali haya yana maana sana juu ya hali bora ya kila binti anayetaraji maisha ya unyumba. Anaendelea kusema, kila mwanamke anayetamani kuwa na unyumba wenye raha na amani, apendaye kuepukana na taabu na huzuni za baadaye, hujiuliza maswali haya kabla ya kutoa ukubali wake wa mapenzi. Kuna maswali mengine ameyaongezea kwa faida yako. Swali la kwanza, je, mpenzi wangu anaye mama? Huyo mpenzi wako ambaye upo naye, huyo kijana ambaye upo naye, je, anayo mama? Na kama anayo mama, tabia ya mama yake ikoje? Ni swali jingine ambalo binti anaweza kujiuliza ya kwamba tabia ya mama yake ikoje. Swali jingine, huyo kijana, je, anaufahamu wajibu wake kwa mamaye? Anafahamu wajibu wake kama kijana kwa mama yake aliyemzaa? Swali jingine ambalo nabii anaendelea kuliongezea ni kwamba anajali haja na furaha ya mama yake. Huyo kijana ambaye upo pamoja naye, je, anajali raha na furaha ya mama yake? Ikiwa hajali wala kumheshimu mama yake, kweli ataweza kuonyesha heshima na upendo, wema na usikivu kwa mkewe? Ni swali la maana sana ambalo mabinti wanapaswa kujiuliza. Ikiwa huyu kijana hamheshimu mama yake wala hamjali mama yake, je, atakuwa na heshima na upendo wa dhati kwa mkewe? Anaendelea kusema, shani ya harusi itakapokuwa imekwisha, atadumu kunipenda? Atadumu kukupenda? Atakuvumilia kwa makosa ambayo utakuwa ukiyatenda, ama atakuwa mtu wa kukosoa kosoa mara kwa mara? Ni moja ya swali jingine ambalo binti anapaswa kujiuliza. Je, ni mgomvi na mkali? Anaendelea kusema, mapenzi ya kweli yatasamehe makosa mengi, upendo hautayaona. Anaendelea kusema katika ukurasa huu wa 132, msichana amkubali kama mwenzake wa maisha mtu yule au kijana yule tu aliye na tabia safi ya utu, mwenye bidii, mwangalifu na mwenye heshima, mwaminifu na mnyofu, mwenye kumpenda na kumcha Mungu. Epukana na wafidhuli au wale wasio na adabu. Epukana na mvivu. Epukana na mtu mwenye kuyadhihaki mambo matakatifu. Usishirikiane na mtu mwenye kutumia maneno mabaya yasiyo ya dini. Epukana naye. Epukana na mtu ambaye anatumia maneno mabaya, matusi, maneno mabaya yasiyo ya dini, au mzoefu wa kunywa japo bilauri moja ya pombe. Epukana naye. Ni mnywaji wa pombe, epukana naye. Anaendelea kusema, usisikilize posa ya mtu asiyefahamu wajibu wake kwa Mungu. Usisikilize. Anaendelea kuasa vijana akisema, neno la kweli safi ambalo hutakasa roho ya mtu litakupa moyo mkuu kujitenga na kuachana na rafiki mwenye kupendeza sana, ambaye wajua hampendi wala kumcha Mungu. Neno la kweli litakusaidia kufanya hayo yote. Twaweza siku zote kuvumilia udhaifu wa rafiki na ujinga wake, lakini kamwe hatuwezi kustahimili maovu yake. Hiyo inatoka katika kitabu cha Kutayarisha Njia, sehemu ya kwanza, ukurasa ule wa 131 na 132. Mungu wa mbinguni akubariki. Usisahau kushare au kucomment au kusubscribe kwa ajili pia ya kuwasaidia wengine kupata ujumbe huu. Mungu akubariki. Ni mimi Eliatosha Thomas Mrimia.